Da, ila Ahmed Ally huyu jamaa na mbwembwe kinoma noma. Kupitia ukurasa rasmi wa afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally, semaji la CAF, Ahmed Ally ameposti hii picha ambayo inamuonesha akiwa ameegamia gari ambayo imebandikwa stika ambayo inasomeka ubaya ubwela, alafu huko chini imeandikwa tumefurahi hamjafuzu. Then upande wa kushoto hapo unaonekana msimamo wa Group A, grupu la CAF Champions League ambalo wapinzani wao Young Africans ndo walikuwepo katika hili Group A, ambapo Young Africans walishika nafasi ya tatu katika Group A. As we know, Young Africans imeshindwa kufuzu kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali ya CAF Champions League. So hichi kinaonekana ni kijembe cha moja kwa moja, cha wazi wazi, cha bila kujificha kwa Young Africans kutoka kwa Ahmed Ally. Hii posti ina masaa kadhaa tu tangu ipostiwe katika ukurasa rasmi wa Instagram wa semaji la CAF Bwana Ahmed Ally, na ina komenti nyingi kweli kweli, comment zaidi ya 3,000 katika hii post. Kuna hii comment ya mchambuzi wa soka George Ambangile ameandika da, akaweka na emoji za kucheka. Kuna mwamba anaitwa Isla Baba 17 ameandika nakubali semaji, ubaya kweli umerudi. Kuna huyu anaitwa Nasibu Mkomwa, huyu ni mwandishi wa habari za michezo, ameweka emoji za kucheka. Kuna Tanzania Football ameweka emoji za mikono kama wanapiga makofi hivi. Kuna mwamba anaitwa Amkiza ameandika tuwekee bango Bamaga na Magomeni pale. Kuna huyu mwingine anaitwa Maregesi Nyamaka ameandika pata hela tujue tabia yako. Kuna huyu mwamba anaitwa Mzee wa Jambia ameandika ubaya ubwela. Maliwata JR ameandika naona kabisa ubaya ubwela inaenda kusalia tena kama msemo wa mwaka. Aisee, kuna komenti nyingi sana katika hii posti ya semaji la CAF Bwana Ahmed Ally. Bongo hakujawahi kutulia kabisa, hasa unapoizungumzia Simba na Yanga. Kumekuwa na utani wa jadi ambao ni endelevu, kila siku kuna ubunifu mpya katika huu utani wa jadi. Sio kitu kigeni sana pia kwa Young Africans kufanya hivyo, kubandika mabango baada ya kuifunga Simba Sports Club kwenye maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. So umekuwa ni mwendelezo wa utani wa jadi kwa pande zote mbili. By the way, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri ambacho kinachangamsha genge kwenye sports, na hii ndio maana halisi ya utani wa jadi. Ni upi mtazamo wako juu ya hii post ya Ahmed Ally? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.